Ni jukumu letu kufahamu adabu za hii funga ya Ramadhani. Funga ya Ramadhani ina adabu zake ambazo ni wajibu wetu sisi kama ndio wafungaji kuzifahamu hizo adabu za Ramadhani. Jambo la kwanza, as-suhur, kula daku. Wengi wetu tumezoea kwamba daku ni kawaida tu ya Ramadhani. Mtu ikishafika Ramadhani hufunga, halafu anafutari, huamka saa 9 za usiku au saa 10 akala daku. Lakini kumbe daku hii ni sunna kubwa kabisa, na ndani yake Mtume anabainisha, anasema katika hadithi iliyopokelewa na Anas, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, hakika katika kula daku ndani yake kunapatikana baraka. Nini maana yake? Yufidu alwujub, ni jambo ambalo kwa mtu asiye na matatizo ya kiafya kula daku ni sunna kubwa, inakaribia katika wajibu. Kwa khitab ya tasaharu fi'lu madhi majzumu bihadhfi nun, kwa maana ndani ya kula daku kuna vijimambo fulani ambavyo vinapatikana. Moja ni kukhtilafiana na funga za Mayahudi. Mayahudi wanafunga, lakini katika funga zao hawali daku. Sisi Waislamu tukatakikana tutofautiane na wao, tukalazimishwa au tukaruhusiwa sisi tule daku katika funga zetu. Na hii ndio desturi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika maisha yake alikuwa akijihimiza sana kukhtilafiana na Mayahudi, na kwa dalili nyingi zinazoashiria hivyo. Mmoja katika kauli hizo ni Mtume alipofika pale Madina akawakuta Mayahudi wanaifunga Ashura, na yeye alipowauliza wakampa jawabu Mtume kwamba tunafunga sisi kwa ajili ya shukurani kwa Allah kumnusuru mtume wetu Musa kutokana na vituko vya Firauna, na siku hii ndio aliangamizwa Firauna. Mtume akasema sisi ni bora zaidi kuliko nyinyi, akaifunga Mtume naye Ashura. Lakini kutaka kukhtilafiana na wao, yeye akataka katika mwaka ujao kwa ahadi yake Mtume aanze na Tasuau ende na Ashura, ili asifanane nao Mayahudi, kwa sababu wao hawakutaka kumkubali Mtume na yeye hataki kuwafikiana na wale waliokuwa nayo wao, na mengineyo kama kupaka rangi ndevu kwa wanaume au kupaka rangi mvi za kichwa kwa kupaka hina kwa wanaume, lengo kukhtilafiana nao. Wao hawapaki rangi ndevu zao na nywele zao, sisi tupake. Kwa hiyo kula daku ndani yake kunapatikana kukhtilafiana sisi Waislamu na funga za Mayahudi. Lakini pia vile vile kubwa kabisa katika hiyo faida ya daku ni baraka. Baraka gani hiyo? Baraka ambayo huipata yule anayekula daku. Kwanza hurehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kufuata maamrisho ya mtume wake, ambao mtume ameamrishwa na Allah ayaseme haya watu wayafuate. Na ya pili ni kule kupata nguvu wakati wa mchana, tofauti na mtu aliyekuwa hajala daku. Anapoamka asubuhi huwa tayari kile chakula alichokila jana alipokula magharibi chaftari kishayeyuka tayari, kishasagika sagika, kinakuja kudumu kwa mpaka saa 3 saa 2 tu. Ikifika jua la saa 4 tayari kinageuka kuwa makapi, tumbo linakuwa halina kitu tayari, anaanza kupata tabu kwa joto la njaa na kiu. Lakini mtu aliyekula daku huendelea kile chakula kuwa kimo ndani ya tumbo lake mpaka kinafikia wakati wa mchana, linapindukia jua, tayari yeye bado ana ile nguvu kutokana na kile chakula alichokila usiku wa jana wa alfajiri. Na ndio maana pakatakikana kisunna haswa watu waharakie kuftari na wachelewe kula daku, kiasi ya kwamba palisemwa kam Kanat baina as-salatu al-fajri was-suhur, ilikuwa kiasi gani baina ya kula daku kwa Mtume sallam na kuswaliwa kwa swala ya alfajiri? Ikaja hadithi kwamba qadru 50 aya, ni kiasi ya kusoma aya 50 kwa kile kisomo cha tartil, kisomo kidogo kidogo. Maana yake muda wa kula daku mpaka kufikia kwa azana ya alfajiri ya kuswali ile, ni mtu asome kiasi ya suratu Yasin kwa kile kisomo kidogo kidogo, ndiyo muda ambao kwa Mtume alikuwa akiutumia kula daku. Kwa ukikisia katika wakati huu, anaamka mtu asubuhi akiwa tayari daku yake inamlinda, na ndio baraka yenyewe. Mpaka wakati wa mchana bado anakuwa ana nguvu, na maji aliyokunywa alfajiri ule yanamlinda kutokana na kiu ya joto kama hili tuliokuwa nalo leo. Joto kubwa kabisa, kali, inafikia wakati mpaka watoto wanafanya majipu, vipele vya joto. Kwa sababu gani? Ya madhambi wanayoyafanya watu. Hata kama watu wa science hawaamini hayo, wanaamini ni mabadiliko tu ya dunia, lakini sisi watu wa dini tunayaamini hayo, lakini pia vile vile tunakiri kwamba haya mambo ambayo yanatokea sasa hivi katika dunia, joto kali, mvua haiji inakata, ni kutokana na madhambi wanayoyafanya watu. Na Mtume anasema idha shtaddatil har, itakapokuwa joto kali, faabridu bisalat, swala ya dhuhuri ishusheni kidogo wakati wake, fa innahu min faihi jahannam, hakika ya ukali wa joto ni vuke la moto wa jahannam. Kwa nini jahannam itoe moto wote huu? Ni kwa sababu gani? Madhambi wanayoyafanya watu ni mengi duniani. Hii Ramadhani haifungwi, usione hivi. Ramadhani haifungwi hii. Na ukitaka kuwashuhudia hayo, tembea uone. Tunafunga sisi tumu vijijini, lakini ukenda haswa ndani ya majumba ya watu na mabarabarani huko kwenye mahoteli na mengineo kama Nungwi na sehemu nyingine, watu wanakula mchana wazi wazi hivi hivi unawaona. Usiseme ukivuka maji ukienda upande wa pili. Kwa hiyo kinachotakikana tuyachukueni haya ambayo yanapatikana hasu ndani ya Ramadhani, kinyume na miezi mingine, katika adabu za funga Ramadhani au funga hata kama si ya Ramadhani, ni mtu kula daku. Hiyo ni adabu ya kwanza. Ya pili, taajilul fitr, ni kuharakisha kufutari. Na kufutari si hadi kula wali au muhogo na mengineyo. Imma mtu atafutaria kwa maji au tende au maziwa, ili papatikane ile fadhila ya kufutari. Na Mtume anakiri anasema, la yazalu nnasu bikhairi, hawatoacha watu kuwa katika khairi, ma ajalu lfitra, pale watakapoharakisha kufutari. Lakini wanaume leo wanafutaria sigara. Wapo vijana wa kiume hujibanza kikutani, Allahu akbar, kashatia sigara mdomoni, tumbo halijapata hata maji, halina chakula, unaingiza moshi wa sigara. Umeiona wapi suna hiyo? Unafanya jambo ambalo baada ya muda mfupi tu utakuwa min ashabil qubur, katika watu wa makaburi. Unaharibu mapafu, unajiletea uzee mapema kabla ya wakati wake kufika, na maradhi ya saratani. Kwa sababu gani? Moshi wa sigara unaleta maradhi mengi, na sigara ni haramu moja kwa moja. Wasidanganywe watu kuambia sigara ni makruhu. Sigara ni haramu kwa ushahidi wa aya ndani ya Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahlukati, na wala msijiingize kwa mikono yenu ndani ya maangamizi. Na ukivuta sigara utaangamia, hususan pale ambapo hujala chochote, ukasikia tu adhana ya magharibi, tayari ukawasha sigara yako ukavuta. Kwa hiyo kuharakisha kuftari ni kuftari kile ambacho hadithi zimekuja kuwa ndio dalili ya kitu bora cha kukiftaria mtu Muislamu, nayo ni tende na maji. Kaful jawarihi wasiyaniha, kuvizuia viwiliwili viungo hivi tulivyokuwa navyo Na kuvihifadhi na yale ambayo kuwa yanayofunguza, kuzuia mdomo kutokana na kusengenya, mkono kugusa yale ambayo kuwa hayastahiki yaguse, mambo ya haramu, na macho kuyatazama yale ya haramu. Vyote hivi tujihifadhi ndani ya Ramadhani. Ya sita, aljud, ni ukarimu. Ndani ya Ramadhani tunatakikana tuwe wakarimu, na ukarimu huu una maana kubwa sana. Miongoni mwa ukarimu ni kumpa mtu yule ambaye kuwa hana. Yawezekana jirani yako hana cha kukila siku ile, kampelekee. Ikiwa huna uwezo wa kumpa kingi, kile unachokipika wewe mpelekee japo kwenye kibakuli yale. Lakini pia vile vile miongoni mwa ukarimu kusaidia mayatima na wasiojiweza, kuwatolea fidia wale ambao hawana uwezo wao juu ya kuwa hawawezi kufunga, kutoa fidia. Wewe simamia jukumu lake lile, toa fidia yake. Na mayatima nao kuwasaidia kwa kuwalisha na kuwavisha, kwa sababu mbele tunakokwenda huko tunakwenda katika mwezi wa mfunguo mosi ambao kwa ndani yake kunapatikana Eidul Fitr. Kila siku, kila mtu pale anatakiwa afurahie. Kwa hiyo kutoa ni katika jambo ambalo linalopelekea pia vile vile kukubaliwa kwa funga yetu na kuzitakasa funga zetu. Wa mudarasatul Quran, na kuisoma Qurani ndani ya huu mwezi mtukufu kuna fadhila kubwa kabisa. Kuisoma Qurani ndani ya Ramadhani ndiyo mahala pake, kwa sababu Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao ndani yake imeteremshwa Qurani, hudan linnas wa bayinati min alhuda walfurqan. Qurani hii miongoni mwa utukufu wake, hudan linnas, ni mwongozo kwa watu, wa bayinati min alhuda, na ni ubainifu ambao unatokana na uongofu, walfurqan, na ni yenye kupambanua haki na batili. Kwa kusoma Qur'ani kwa herufi moja utalipwa 700, 700 ila adhaafin kathira, na zaidi na zaidi ya hapo, kinyume na vile ambavyo tulivyokuwa tunasoma kwa herufi moja kulipwa na 10. Malipo ya Ramadhani kwa kweli hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ni mwezi wa kujivunia na kujivunia faida na kujichukulia kila aina ya faida ndani ya Ramadhani. Ziyadatu taabudi ya saba ni kuzidisha mtu kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala fi al-ashri al-awakhir, katika lile kumi la mwisho. Mtume, imekuja hadithi sahihi inayobainisha ya kwamba yeye Mtume ilipokuwa ikifika lile kumi la mwisho la Ramadhani, yashuddu al-mizari, akijifunga kibwebwe, wayaiqadhu ahlahu, na akiwaamsha watu wake, wayuhyi lailaha, na akihuisha masiku yale. Kujifunga kibwebwe si kama vile wanavyojifunga wanawake wanapokwenda kushota maji na mengineyo, la. Maana yake alikuwa akijihimiza na akijipinda sana Mtume kufanya ibada ndani ya siku 10 za mwisho wa Ramadhani, kwa sababu ndani yake kunapatikana lailatun, usiku mmoja ambao khairun min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Na hii ni siku ambayo kuwa tumebarikiwa sisi tu umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na nyumati zilizopita. Nyumati zilizopita ilikuwa mtu anaishi miaka 1000, miaka 500, miaka 200, 300, 400, 700, mia ngapi. Lakini sisi umati wa Muhammad, umri wetu sisi wa kuishi duniani ni baina 60 wa 70, ni miaka kuanzia 60 katikati hapa mpaka kufikia 70. Zaidi ya hapo tena mtu kufa si mpaka aumwe, ni kwamba hadi yake tushafika, umri haupo tena. Mtume alikufa akiwa na umri wa miaka 63, ndio umri aliyokufa Mtume Muhammadin. Aliyevuka zaidi ya hapo Ajitahidi sana kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala muda wote, yeye anakuwa min ashabil qubur, katika watu wa makaburi, kinyume na wale watu wa matumaini wanaotamani kwamba wao waishi tu siku zote, wajipambe, wafanye hivi wafanye hivi. La, ukishafikia umri kama huo tayari wewe fanya ibada sana, muombe Allah akupe husnul khatima, mwisho wa maisha yako utamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tamko ambalo mtu atakapokufa na tamko hili hakuna kizuizi baina yake na pepo, hakuna kizuizi. Kwa hiyo kujihimiza kufanya ibada katika siku 10 ni jambo la muhimu, na siku 10 hizi ndani yake kunapatikana i'tikafu almasjid, kujieka watu misikitini. Kipengele chake ni kirefu sana, muda ukituruhusu tutakizungumza kwa kiasi, na itakapokuwa hujaturuhusu basi tutawafikiana katika Ramadhani ijayo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Minal matlubi ala as-saimi aidan, kinachotakikana kwa wale wafungaji ndani ya Ramadhani pia vile vile, jambo la kwanza al-isra'u ila al-khairat kulliha, kukimbilia katika kheri zote, kusoma Qur'ani, kufuturisha watu wenye uwezo wa kufuturisha, kuleta adhkari, kuswali tarawehi, tahajjudi, witri na nyinginezo kama hizo. Lakini pia vile vile al-infaqu, kutoa pesa zetu, mali zetu, kusaidia misikiti hii. Mtu asione ubakhili ndani ya Ramadhani kutoa alau shilingi 1000 yake aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanadamu anapoondoka duniani hakuna kinachomnufaisha kule kaburini isipokuwa kile alichokitanguliza baada ya kufa au kabla ya kufa. Na ni wachache katika sisi ambao tunayaamini hayo. Wengi wetu hatuamini maisha ya barzakhi, na wengi wetu hatuamini maisha ya siku ya kiyama, yaumul mahshar. Tunaamini tu au tunajua tu kwamba kuna kufa, tukaishi katika maisha ya kaburi, tukisha tunafufuliwa. Lakini je, unayaamini vipi na unayakubali vipi maisha yale? Na laiti kama ingalikuwa Allah subhanahu wa ta'ala angalikuwa anatuonyesha sisi yale ambayo kuwa yanapatikana katika siri za uwepo wake yeye na yale aliyotuahidi tutakutana nayo baada ya kufa na baada ya kufufuliwa, asingalikuwepo kafiri hata mmoja hapa duniani. Kafiri asingalipatikana hapa duniani. Lakini Allah ameyaficha haya, linabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili tukujaribuni ni nani katika nyinyi atakayefanya matendo mema, ni nani.